Habari za mwaka mpya, habari za 2020. Mungu ametuamsha tena na tumefika tena. Wale waliovuka basi mshukuruni Mungu, na wale waliondoka kabla ya kufika basi Mwenyezi Mungu awapokee salama huko. Wenye maradhi na matatizo mbalimbali basi Mwenyezi Mungu awaponye. Ni mimi Dr. Kapilima, nimesafiri na nimekuja tena katika mwendelezo wa masomo katika mwaka wa 2020. Yale yote yaliyotokea 2019 tusameane, tujenge mapya. Wagonjwa wangu, wateja wangu na wale wote ambao mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii, Mungu awabariki na tunakutana tena basi tuweze kushirikiana tena katika mwendelezo wa masomo kupitia YouTube chaneli, Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika. Leo nitakuja na somo la kutumia kisamvu au majani ya muogo katika tiba. Somo la kutumia kisamvu au majani ya muogo katika tiba. Ukitaka kunitafuta Instagram nitafute kama Kapilima Wizadi, Khalidi Kapilima au Dr. Kapilima. Facebook nitafute kama Khalidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza kanitafuta kama Maarifa Yangu, pia unaweza kanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Twitter nitafute kama Kapilima Wizadi. Telegram imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559. Lakini pia nitafute kwa 0763220257, 0763220257. Dr. Kapilima, Tanzania, Dar es Salaam ndiko ninakopatikana. Gongo la Mboto mwisho wa rami ndiko ofisi zangu ziliko, lakini pale Gongo la Mboto mwisho ndiko duka langu la dawa za asili linakopatikana. Ukifika pale utapata dawa za kila aina. Kisamvu kina siri kubwa sana, kina siri nyingi sana. Gome la kisamvu, gome la kisamvu ukachukua na ngakakuona gamba lake, ukafunga na kijiti cha mgeni, ukafunga kwenye kitambaa cheusi, ukiweka mfukoni, ukitembea wabaya hawatokuona. Na ukienda katika mali ya magendo, basi polisi au wale watakaokuja kusachi hawatoiona ile mali. Kile utakachokinuizia ndicho kitakachopatikana humo. Lakini leo nitakufundisha jinsi ya kujitibu mwili wako kwa kutumia kisamvu. Utakuja kuchukua majani ya kisamvu, utachukua majani ya mbaazi, utachukua mwinula au kivumbasi, mwinula au kivumbasi, utachanganya pamoja, utatwanga. Ukishatwanga tayari utaupata unga wake. Huu unga utatibia ugonjwa wako. Kama we ni mganga, utatibia wagonjwa wako. Kama wewe si mganga, ni mtu tu ambao unasumbuliwa, basi utafanya hivyo, utakuwa unajitibu kwa kuweka katika uji au maji ya uvuguvugu bila sukari. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni na maendeleo utayaona. Lakini mtoto ambaye analeseka, anateseka usiku, ukitwanga vitu hivyo nilivyokuambia, ukiweka katika maji ukamwogesha, basi mtoto huyo atakuwa salama. Lakini we mwenyewe ukiwa umezidiwa na manuksi na makosi na mabaraa, basi unauchukua huo unga, utaongezea hapo mcheka, utaongezea hapo mlipo, utaongezea batinuksi, utaongezea mvumo, mwaraka na mpendwa na arititi. Utatumia kuoga usiku tu. Mungu atakujalia na mambo yako yatasimama, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, naomba uweze kusubscribe hapo, kulike, comment na kushare. Lakini nakukaribisha kujiunga katika magrupu yetu ya WhatsApp ambayo utachangia shilingi 5,000 moja kwa moja utakuwa unapata elimu bila kukosa. Lakini kwa ushauri na nasaha nitafute kwenye namba zangu nilizozitaja hizo, Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza ukajiunga nami katika mitandao ya kijamii ili kupata update zangu ninapokuwa ninasafiri. Kama nitakuwa mkoani kwako, basi niweze kukusaidia. Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka.